Nairobi huko Dar es Salaam, hapa Kiteto mkoani Manyara, kubwa zaidi tumeangazia swala zima la sukari. Sukari ni moja kati ya bidhaa ambayo inakosekana, haipatikani kwa kiwango kile kinachotakiwa. Lakini nimejaribu kuzungumza na baadhi ya wananchi hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, ambapo pamoja na mambo mengine wanazungumzia habari ya uhaba wa sukari ambao unaendelea kujitokeza. Hii imedaiwa kuwa inawaathiri hasa watu wa hali ya chini, jambo ambalo wameiomba serikali iweze kuingilia kati, lakini mwisho wa siku sukari iweze kupatikana na maisha yaweze kusonga.
Sukari haionekani, walemavu tunapata tabu, na wengine pia ambao wasokuwa walemavu, maana kuna sisi walemavu na kuna wengine ambao ni maskini, wao hata kipato chao ni kidogo sana, na wao huzunguka mara kwa mara hupata tabu kwa kila namna.
Wanapata tabu sana na huu mfungo mtukufu wa Ramadhani. Watu wanapika, wameacha kupika chai, sasa hivi wanapika uji kwa kutumia chumvi. Hali ya kuwa watu wako ndani ya mfungo mtukufu wa Ramadhani, tunaona kama vile tunapata adha sana, hususan sisi ambao kwamba kiwango chetu ni cha chini sana, tunapata tabu kuhusiana na hilo.
Waalaikum.
Kwa hiyo serikali inatakikana itusaidie kwa ajili ya jambo hilo, tutafanyaje ili tupate kufanikiwa? Asante.
Jina?
Jina Hadija Isa.
Ni ya shida sana, yaani unaweza ukazunguka kama juzi mimi nimezunguka Kiteto yote, yaani maduka wanaodhania watu hawakosi kwa Kitalingo wapi, sukari hakuna. Yaani sukari imekuwa ya shida, yaani imekuwa ni kama damu.
Sukari ipo?
Hakuna.
Inapatikana wapi sukari kwa hapa Kiteto?
Kwa hapa sina duka nalojua lenye sukari mpaka dakika hii.
Awali sukari ilipatikana kwa shilingi ngapi mpaka leo useme kwamba imeharibika?
Mara ya mwisho ilikuja kwa 3,500, ilipoisha sikupata sukari tena.
Nairobi huko Dar es Salaam, kwa hapa Kiteto, haya ni machache kati ya mengi niliyokuandalia kwa siku ya leo. Kubwa zaidi ni namna upatikanaji wa sukari ulivyo, ambapo pamoja na mambo mengine imeelezwa kuwa kwa hapa Kiteto kilo moja ya sukari inauzwa kati ya shilingi 3,500 mpaka 4,000, lakini pia wadau hawa wanaiomba serikali kuingilia kati. Nikiripotia Global TV kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi.
Wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Baiyun, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 86138297 21527.